Muislamu ni haki yake kushughulika na siasa, kwa sababu siasa ndiyo maisha yenyewe. Kama ukushughulika na siasa utapangiwa kila kitu wewe na utalazimika kufuata. Sasa kama wanalaumu sijui sisi hatushiriki katika siasa kwa sababu siasa yenyewe chafu, imechafuka, watu wanafanya maovu, wanamwasi Mwenyezi Mungu, sijui anaweka sheria za kumwasi Mungu. Sasa wale wewe uliomjua Mungu hukutaka kuingia kule, wameingia walevi watupu kule au waasi watupu, unafikiri watapanga nini? Utakiwa wewe unamjua Mwenyezi Mungu na unayejua utu na thamani ya utu, wewe ndio uingie kule mkapange utu mkapange thamani. Sasa nyinyi mnajilaumu nani? Sawa, siasa zimechafuka, kazichafua nani? Siasa za nchi hii, kuchafuka kwa nchi hii, Waislamu ndio wahusika wakubwa, kwa kuachia watu wasiokuwa na maadili wakakamata nafasi. Ilikuwa ni juu ya Waislamu kuingia kwenye nafasi zote, wakamate nafasi ili watengeneze nchi, watengeneze maeneo yao, watengeneze tabia, watengeneze mazingira. Wamekaa mtu kakaa msikitini tu, si hatushughuliki na siasa. Ah, unafanyaje? Hadi na msikitini, hicho kibali chako cha kujenga msikiti anatoa nani? Hicho kibali chako cha kujenga msikiti anatoa nani? Haya, kakaa kule mtu anachuki na msikiti, atakupa kibali cha msikiti? Si atakusumbua sana? Ndio ikakaa pale mtu yeye ana hasira kweli na msikiti, alafu anatoa vibali vya msikiti kwa kujenga majengo, kupitisha ramani na nini. Wewe umepelekea msikiti wakati ana hasira nao. Atakusaidia? Kwa hiyo Waislamu tusikae tukalalamika lalamika hapa wakati tunajiweka nyuma wenyewe. Tunatakiwa tushiriki wengi kadiri iwezekanavyo katika kila nafasi. Haya maneno nazungumza siku zote, sio leo tu. Sawa? Na mimi inshallah niombeeni dua mwaka 2025 rasmi naingia bungeni inshallah.